Iqra FM.
Rehma mbora wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh na masheikh mliokuwepo hapa, nilete salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amemwelekeza mkuu wetu wa mkoa awasalimie waumini wa dini ya Kiislamu mliokusanyika kwenye hadhara hii na awape pole nyote. Mkuu wetu wa mkoa alikuwa Zanzibar kwenye mazishi, amenielekeza nije kumwakilisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuleta salamu za pole kwa waumini wote mliokusanyika hapa kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa CPA Amos Gabriel Makalla. Ndugu zangu katika imani, nikope neno la Mheshimiwa Rais alilolitumia kusema maktaba imeungua au maktaba imeondoka. Mzee wetu wengi wanamfahamu kama rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni wachache kama nyinyi ambao mmesema hapa historia yake mnafahamu kuwa marhumu pamoja na kwamba alikuwa mwanasiasa mzuri na kiongozi mzuri, lakini pia alikuwa mudarisu mzuri vile vile, na alikuwa ni miongoni mwa wanazuoni ambao hawakuona haya juu ya kujitanabaisha na kujieleza juu ya kile wanachokiamini. Na hata watu wengi wanafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili Sheikh Mwinyi kwamba alikuwa ni Mzanzibari, lakini yeye alizaliwa Mkuranga na mzee wake Hassan Mwinyi Sheikh alimpeleka Zanzibar kwa rafiki yake kwa ajili ya kwenda kupata elimu. Na elimu hii haikuwa elimu ya akhera, haikuwa elimu dunia, ilikuwa ni elimu akhera. Kwa hiyo Sheikh Mwinyi alikwenda kule kwa nia ya kwenda kuifahamu elimu ya dini yake, na sio nia yake, ilikuwa ni nia ya mzee wake. Na mnafahamu miaka ya nyuma wazee wengi walikuwa wanachukua vijana wao wanawapeleka mahala ambapo wangeweza kupata elimu ya dini. Hivyo hivyo Sheikh Hassan Mwinyi, baba wa marhumu Ali Hassan Mwinyi, naye alimchukua kijana wake akampeleka Zanzibar Unguja kwenda kutafuta elimu. Mnaona namna gani mzee huyu Mwenyezi Mungu alivyoweza kumnyanyua. Lakini sababu ya kunyanyuliwa kwake ilikuwa ni kwenda kuitafuta elimu. Wote mnafahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya yake ya kwanza aliambiwa soma. Yaani Mwenyezi Mungu alipomshushia maneno ya kwanza yalikuwa ni katika umuhimu wa kuitafuta elimu. Kwa hiyo salamu za serikali, ndugu zangu, ni juu ya umuhimu wa elimu wakati tunaenda kumwenzi mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Lakini mzee huyu hakuibagua elimu. Yeye alizibeba elimu zote, na alipopata uwezo wa kufikiri zaidi alimuomba aliyekuwa mlezi wake amruhusu pia apate na elimu ya dunia. Wakati huo watu walikuwa wanajificha ficha sana, kwa sababu elimu yenyewe ilikuwa inatolewa katika upande ambao kwa namna moja au nyingine ilikuwa haimpi fursa yeye kuipata elimu zote mbili. Lakini akajitahidi akaenda na vyote, hakuna vilivyomwacha nyuma. Sheikh Mwinyi, anatumia neno la Sheikh kwa sababu amehitimu fani zote na wala hakuwahi kujionyesha kama ni tatizo la daraja lake alilokuwa nalo la uchamungu.
Alificha hata kile kiwango chake cha elimu alichokuwa Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanazuoni. Wakati anaingia aliwakuta wanazuoni wengi sana, lakini mmoja wapo alimkuta alikuwa amepigwa patrician, alikuwa Sheikh Mohamed Sheikh Hussein Badawi, Sharif Hussein Badawi. Alikuwa yuko mbioni kurejea kwao Kenya. Mzee Mwinyi akamrudisha, akamwambia utaendelea kubaki hapa, na akawepo pale katika msikiti mmoja huko hapa Kisutu, msikiti wa zamani sana huko, msikiti wa Kisutu pale. Sheikh Hussein akawa pale miaka mingi, akafundisha Qur'ani sana na akatengeneza watu, akaunda watu wazuri kabisa. Yale ni matunda ya marhumu mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Inawezekana leo miongoni mwa wanazuoni wazuri tunaowaona leo ni matunda na matokeo ya kile ambacho yeye alikiona, ni miongoni mwa ruksa alizozitoa wakati huo. Lakini pamoja na hayo hakuishia hivyo, alikuwa anawathamini sana mashehe, aliwathamini sana wanazuoni. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyaenzi ni kuwathamini mashehe, kuwathamini viongozi, kuwathamini na watu ambao ni wanazuoni. Mzee Mwinyi aliyafanya sana haya. Toka mwaka 80 Mzee Mwinyi alikuwa anawalipia matibabu wazee wetu, mashehe wakubwa kabisa, na miongoni mwao ni Sharif Hussein Badawi. Mpaka anafariki Mzee Mwinyi hakuacha kuilipia bima yake ya afya. Yaani yeye amefikia umri pia wa uzee na utu uzima, lakini pia alikuwa anawakumbuka wazee wenzie na mashehe kwamba Hussein, kuna fulani bwana yuko sehemu fulani, Hussein nenda huko, Abdallah nenda huko. Huyo ndo alikuwa Mzee Mwinyi. Kwa hiyo tunapokwenda kumsomea dua tuyaenzi na yale mema ambayo yeye alituachia. Lakini alikuwa ni mpenzi wa wajane na mayatima. Mzee Mwinyi kwa siri aliwakusanya mayatima wengi na kuwasomesha. Miongoni mwao wako 55 ambao sasa hivi wanashika nyadhifa kubwa sana, nyadhifa kubwa serikalini, lakini nyadhifa kubwa kwenye taasisi za kidini. Mheshimiwa Rais amesema jana, miongoni mwao ni Thabit Mahmud Kombo. Hawa ni miongoni mwa matunda. Abdalla Husni Makame, wamefikia level kubwa kabisa ya uongozi, lakini ni watoto ambao Mzee Mwinyi aliwachukua akawaweka na akawalea na akahakikisha wanapata stahiki zote kama watoto wengine wote. Kwa hiyo hii tunaweza kulienzi kwa kuwaenzi mayatima katika maeneo yetu tunayotoka. Tufanye kazi hii bila kuchoka. Nataka niwaambie ndugu zangu, Mzee Mwinyi alikuwa ni Ahlubaitur Rasul. Mzee Mwinyi alikuwa hakuna maulidi Mungu akimpa afya anaikosa. Na wakati fulani miaka ya 95 hivi, miaka ya 90, kulipoibuka vuguvugu la akida mbalimbali, Mzee Mwinyi hakujificha kujipambanua kwa akida yake. Kwa hiyo mkiogopa mashehe kujipambanua kwa akida mnaoifuata, hatumuenzi Sheikh Mwinyi. Na akida yake alikuwa anasema wazi kabisa, yeye ni twarika tu Kadiria, wala hakujificha. Mimi nikiwa mdogo mwaka 96 Mzee Mwinyi alikuja Morogoro pale kwa marhumu Sheikh Mohamed Nasoro. Akaja pale tayari kashatoka kwenye urais wake, anawaambia wale watu wa nyuma, hapa mimi namfuata Mwenyezi Mungu, sogeeni mnani zonga zonga. Yaani twarika ni njia ya kumfuata. Yuko hapa. Zile la ilaha illa Allah Sheikh Mwinyi alikuwa anazipiga sana, na alikuwa yule mzee hachoki, akiweka miguu yake hivi kakaa mwanzo wa maulidi mpaka mwisho wa maulidi.
Yaani ukimweka kwenye akida yoyote Sheikh Mwinyi atafiti. Ukienda kwenye Twarikatul Albalawi utamkuta. Yaani humbagui. Mimi ni mtu wa Tanga pale. Lakini kina Sheikh Mohamed Ayubu wanamfahamu mchango wake mkubwa. Vijana wengi walikuwa wanapelekwa kwenda kusoma Mambrui na Lamu. Fedha alikuwa anazilipa Mzee Mwinyi. Acha hizi hija hizi watu walizokuwa wanaenda. Kwa hiyo tumepoteza, anayejua ni Mwenyezi Mungu, lakini mimi kwa tafsiri ya matendo yake naweza kusema tumepoteza mtu anayeukaribia uwalii kama sio walii wa Mwenyezi Mungu. Kwa matendo yake, daraja lake la uchamungu, muda wote paji lake linawaka nuru. Mpaka na uzee ule wa miaka 98 Mzee Mwinyi hajaacha kusujudu. Mwenyezi Mungu atupe afya njema tufike umri wa Mzee Mwinyi na tuyakaribie matendo yake. Tunapoteza watu wa daraja la Mzee Mwinyi. Tafsiri yake sahihi, muda umekaribia ndugu zangu Waislamu. Watu wema wanaondoka.
Jalla jalalu,
Watu wenye hofu ya Mungu wanaondoka.
jalla jalalu.
Miongoni mwa dalili hizi, watu waliokuwa wakikesha kwenye nyumba za Mungu kumcha Mwenyezi Mungu wanaondoka. Tumrudie Mwenyezi Mungu ndugu zangu Waislamu, tukithirishe ibada. Amesema hapa Sheikh, tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Mzee Mwinyi alikuwa hana mwezi wa Ramadhani, yeye alikuwa na miezi yote, aliipa ubora na daraja lile lile, lakini kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani alikuwa akifanya zaidi ibada. Ukienda Mtoro utamkuta, ukienda Idrisa utamkuta, ukienda Kitumbini pale utamkuta, na Ramadhani zote alikuwa anaswali pale Kitumbini kwa Said Ahmad. Na ndio maana Mheshimiwa Rais aliposema tumepoteza maktaba, ni maktaba katika matendo yote. Ukija kwenye mageuzi ya kisiasa ndio utamkuta, ameyasema Sheikh Kabeke, wala siwezi kuyarudia. Ukienda kwenye mageuzi ya kiuchumi utayakuta, lakini ukienda kwenye kufanya matendo mema ndio utayakuta yamejaa yamejazana. Ndugu zangu, dunia tunapita na akhera ni hakika. Kila nafsi, hatuna budi kusema sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kurejea hilo wala halina mushkil, limeshaandikwa kwenye Lauhul Mahfudh. Kila mmoja amekadiriwa hapa kwa umri atakaoishi. Mzee Mwinyi kapewa 98, Mwenyezi Mungu kampendelea. Wengine tunaweza tukaishia kwenye 70, 60 na huko tunaweza tusifike. Hata leo tukitoka hapa tukasikia fulani ametangulia mbele ya haki. Kutangulia sio tatizo, kile ulichokitanguliza. Tumetanguliza nini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Na yeye anasema hakuwaumba majini na wanadamu bali wapate kumwabudu. Ndugu zangu, tumwabudu sana Mwenyezi Mungu. Hakuna maneno mazuri ya kumwelezea Mzee Mwinyi kuliko kiwango cha uchamungu wake. Lakini tusiache kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu huyu amekuwa na kiwango kikubwa cha ustahimilivu, amekutana na mambo makubwa sana katika wakati wake. Katika kipindi hiki tu amezika viongozi wakubwa wawili, aliyekuwa waziri mkuu ambaye hapa mmemsema, na yeye alikuja hapa kwenye harambee, na mimi nilikuwa kipindi hicho ni msaidizi wake hapa, tulikuja wakati huo wa harambee kwa mzee Lowassa. Lakini juzi jana amemzika tena Mzee Mwinyi.
Linde kwa wivu na uchungu mkubwa. Ni nadra kupata watu wa namna hii wenye dalili za uchamungu, wenye hofu ya Mungu. Sheikh Kabeke kasema hapa. Kwa hiyo nitumie hadhara hii kuwaomba ndugu zangu katika imani, pamoja na mambo mengine, tumuombee sana dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe kiwango cha hekima, ampe busara, ampe ustahimilivu, ampe ujasiri na ampe mwelekeo wa kuiongoza nchi yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu amfikishe katika Kanani ya kwake ambaye yeye anataka kutuona tunaelekea wa Tanzania. Ndugu zangu, tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Niwaombe tuiombee nchi yetu amani. Tuiombee nchi yetu iwe na utulivu. Tuiombee nchi yetu iwe na ustahimilivu. Tuiombee nchi yetu tuwe na kiwango kikubwa cha kustahamiliana. Leo amesema Sheikh hapa kwamba tumekuwa na stamala, lakini Mzee Mwinyi ndo mwalimu wa stamala. Aliweza kustahamiliana na kila mtu, alipokea kila aina ya maneno na hukumsikia akijibu. Huyo ndo alikuwa Mzee Mwinyi. Sheikh unasema aliandikwa mpaka kwenye ubao. Ndo Mama Samia naye ni mtu ambaye anaweza akawaambia pamoja na tofauti zetu, lakini kila mtu ana haki ya kufanya kile ambacho anataka kufanya. Kwa hiyo niwaombe sana, tuiombee nchi yetu amani, tuiombee nchi yetu utulivu. Sheikh, tulifanya maulidi Ukerewe. Niwaombe msisite panapokuwa na majambo ya madua kama hivi, maulidi za Mtume, mtushirikishe, tuko tayari kwa ajili ya kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu. Sisi wengine ni kweli tunaumwa, ni Ahlulbaiti, na wala hatuna sababu ya kuto kuwepo katika maulidi. Sheikh amesema hapa zimesomwa Qur'ani, wale wapenzi wa Qur'ani wamepata kile ambacho nafsi yao wanapenda, lakini katajwa Mwenyezi Mungu hapa, lakini zimesomwa dua mbalimbali hapa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, haya ya kuchangia tuyafanye kwa ukubwa wake. Kama mliweza kuisimamisha Radio Iqra, basi tufanye, ikibidi vituo vya afya tufanye, kwa sababu hivi mnavyofanya mnaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama serikali tuko tayari kuwaunga mkono, na wakati wowote mtakapokuwa na hizo harambee za ujenzi wa hospitali msisite kutushirikisha. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.